Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Kule akimvuta.
Maji mengi sana hayo ujue. Wasiongeze maji.
Waje tu waongeze. Zari.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update ambapo hii hapa bwana inahusiana na mpenzi wa Diamond Platnumz, hapa si mwingine, hapa namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Kama nilivyotoka kusema katika video iliyopita, kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unaelewa kabisa hapa nazungumzia nini. Ni kwamba kitu ambacho kimetokea ni kwamba bwana Diamond Platnumz yeye baada tu ya kutua pale Kigoma, ni kwamba mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana, na siku hii ya leo amekuwa akifanya ziara maeneo tofauti tofauti ikiwemo ofisi za serikali pale mjini Kigoma, ikiwemo kama pale naweza nikazungumzia issue nzima ya kwenda katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kigoma, ambapo Diamond Platnumz amekwenda pale kwa ajili tu ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Kigoma na pia vile vile kupanga mikakati jinsi gani anaweza akatoa msaada au akaisaidia zaidi, akatoa mchango katika maendeleo ya Kigoma kwa ujumla. Maendeleo ya Kigoma hapa nazungumzia, nikisema maendeleo bila shaka utakuwa unaelewa kabisa nazungumzia elimu, miundombinu na vitu vingine vya muhimu kama hivyo. So tukizungumzia sasa upande wa Tanasha, ambapo hiyo ndo topic ambayo nataka nikupe update kitu gani kimetokea kule Kigoma. Ni kwamba bwana Tanasha kwa mara ya kwanza kabisa wakati anaingia pale leo ni kwamba Diamond Platnumz alikwenda katika uzinduzi wa moja kati ya huduma ambazo ameamua kuzizindua kule Kigoma. Ni kwamba sasa wakati anakwenda huko Diamond katika msikiti, ni kwamba Tanasha Donna Oketch ambaye ndiye mpenzi wa sasa hivi wa Diamond Platnumz, ni kwamba kipindi tu anashuka kwenye gari na kuelekea kule msikitini, ni kwamba bwana kwa design moja au nyingine, wananchi wa Kigoma sijawaelewa vizuri kwamba nini kinachoendelea. Ni kwamba labda kuna wananchi wengine walikuwa wafahamu kabisa nini kinaendelea kati ya Diamond Platnumz, Zari pamoja na Tanasha. Ni kwamba watu kama vile bado walikuwa hawajajua kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye mpenzi mpya wa Diamond Platnumz na anaitwa hivyo Tanasha Donna Oketch, na ametokea Kenya na ana mtoto mmoja sasa hivi na Diamond Platnumz. Labda watu hawajajua hilo kwa sababu mashabiki wa Diamond waliokuwepo wanamsubiria pale Kigoma pale mitaa ile ya wakati wameenda kufanya ziara katika msikiti mmojawapo kule Kigoma. Ni kwamba bwana walikuwa baada tu ya Tanasha kushuka kwenye gari na kuelekea kule katika sehemu ambayo ilitakiwa wawepo kwa muda ule, ni kwamba mashabiki walikuwa wakipiga kelele na kumshangilia Tanasha wakimuita Zari.
Zari.
Naam, hicho ni kitu kidogo kimeshtua watu wengi sana, kimewacha watu hoi, kimeacha watu na bumbuazi. Ni kwamba labda wananchi wa Kigoma walikuwa hawajamfuatilia zaidi kijana wao yani Diamond Platnumz, kwamba sasa hivi bwana kwamba yeye alishaachana na Zari the Boss Lady tokea ya Februari ya miaka iliyopita huko, ambapo hawajui labda kama kabisa kuna issue nzima ya ua jeusi na vitu vingine kama hivyo, labda wanafikiria kwamba bado Diamond Platnumz bado ana date na Zari, na jinsi Tanasha Donna alivyokuwa mweupe na namna gani vipi, basi wakawa wamejua moja kwa moja huyu ndio Zari, maana walikuwa wanamshangilia kwa jina hilo la Zari. Kwa hiyo kutokana na ripota wetu aliyetupatia video hiyo ni kwamba alishangazwa na yeye pia kuhusiana na issue nzima ya wananchi wa Kigoma pale kumuita Tanasha Donna Zari, walizania ni Zari the Boss Lady, kiasi kwamba yani walikuwa hawajui labda kwamba Zari na Diamond Platnumz wamesha Ikiwa sasa hivi ni takriban mwaka mmoja, ni zaidi ya mwaka mmoja sasa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen pande zile, na pia vile vile bwana na wewe pia unaweza kudondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Tanasha dini yake ni Mkristo, na kiukweli ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa anakwenda katika kufanya ziara katika moja ya misikiti ambayo imejengwa huko Kigoma, lakini pia vile vile ni kwamba sasa kwa ajili tu ya kusogea mazingira yale na vitu vingine kama hivyo, basi moja kwa moja ilikuwa haina budi kwa mwanadada huyo Tanasha Donna Oketch bwana kuvalishwa Kiislamu bwana. Kwa hiyo alivalishwa Kiislamu na ili aweze kuendelea na shughuli nyingine ambazo zinahusiana zaidi na mambo ya msikiti, kwa sababu kwa eneo lile kiukweli ni kwamba mashehe walikuwa ni wengi sana, mashehe walikuwa wametanda na vitu vingine kama hivyo, ambapo Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuzungumza mawili matatu, na pia vile vile ni kwamba aliahidi kwamba katika yale mambo ambayo niliyozungumzia hapo mwanzoni mwa video kwamba Diamond Platnumz bwana alisogea kidogo katika ofisi ya mkuu wa mkoa mapema asubuhi ya leo kwa ajili tu ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Kigoma, kuzungumza uwepo wake Kigoma, na pia vile vile kupanga mikakati ya kuongeza au kuchochea maendeleo katika mji huo au tuseme katika mji huo wa Kigoma. Moja wapo ni hili hapa ambapo Diamond Platnumz ni kwamba ameahidi kumalizia ujenzi wa madarasa yaliyopo Ujiji mkoani Kigoma, na kusema kwamba ni jinsi gani alivyoguswa na mpaka akaamua kutoa sadaka hii kubwa katika dini ya Kiislamu, ikiwa ni sehemu yake ya kurudisha kwenye jamii kidogo alichojaaliwa na Mwenyezi Mungu katika kipindi chote alichofanya sanaa, ambapo ni takribani ya zaidi ya miaka 10, ambapo ndo kama unavyofahamu kabisa theme ya Diamond Platnumz kwenda kule Kigoma inahusiana kabisa na miaka 10 ya Diamond Platnumz tokea awepo katika game ya Bongo Flava. Kwa hiyo basi kwa ajili kutokana na hilo basi anafanya haya yote kwa ajili tu ya kuonyesha au kutoa shukurani kwa mashabiki ambao au watu wote waliokuwa wakimsupport Diamond Platnumz katika game yake ya mziki tokea aanze bwana, tokea aanze game ya mziki mpaka sasa hivi takriban ni zaidi ya miaka 10. Lakini ukizungumzia ile miaka ambayo kweli alikuwa anakimbiza ni kwamba kuanzia mwaka 2010, 2009 mpaka mwaka huu 2019 ndipo hapo Diamond Platnumz anatimiza miaka 10. Kwa hiyo basi kufuatia hilo bwana ni kwamba Diamond Platnumz anafanya matukio kama haya, ukiacha tu kutoa burudani kama shukurani, pia vile vile anatoa misaada tofauti tofauti kama hivyo. Ameamua kujenga kutoa msaada wa ujenzi wa majengo ya madarasa huko Kigoma, maeneo ya Ujiji na vitu vingine vyote kama hivyo, ili mradi tu kuonyesha shukrani yake kwa wananchi. Yani ni kama vile ana give back, yani kama vile anarudisha au anarudisha fadhila kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu sana bwana, mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo basi kwa kile ambacho alichojaaliwa kama alivyosema ni kwamba anajitahidi kurudisha au kusaidia watu wengine na wenyewe pia wapate kufika pale alipo yeye. Ndio kama hivyo amejikita kidogo katika sekta nzima ya elimu ambayo ni sekta muhimu sana kwa Watanzania na hususan kwa maeneo ya vijijini au maeneo tofauti tofauti ambayo yako nje au yako mbali na mji wa Dar es Salaam. Basi ukitoa elimu unakuwa umesaidia sana, na ndio hicho Diamond Platnumz amefanya hivyo kwa kuchangia ujenzi wa madarasa huko mjini Ujiji mkoani Kigoma. Pia vile vile ni kwamba mambo mengi sana amefanya Diamond Platnumz kwa siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 30. Amefanya mambo mengi sana kwa sababu ilikuwa ni siku tu ambayo alikuwa kwa aina moja au nyingine alikuwa tu yuko kwa ajili tu ya kufanya ziara tofauti tofauti kama hizo. Amepanda miti na vitu vingine kibao. Kuwa karibu na chaneli yetu ili ujue, tutakuwa tunakujizidi kukujuza kuhusiana na vitu ambavyo Diamond Platnumz ye mwenyewe amefanya. So cha msingi zaidi kwako wewe kufanya ni kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram. Unaweza kufollow page yetu ya Instagram kwa kuandika East_drama. Basi moja kwa moja utakuwa umetupata.
Na pia vile vile basi hakikisha ukisha check video kama hii basi hakikisha una subscribe, kama hujafanya hivyo una subscribe, na pia vile vile unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe unapata notification, unajulishwa kwamba kuna mzigo mpya au video yoyote ile mpya tumeupload. Pia vile vile ili nijue kabisa kama tuko pamoja, sio vibaya au itakuwa vizuri zaidi na itapendeza kama utabonyeza like, utacomment na kushare. Kwa kila comment nitakuwa nasoma na pia vile vile nitakuwa na replay. Kwa sasa hivi naweka mic chini, utakutana katika video inayofuata. I'm your boy Pablo Montana. I'm out.